Katika Kavishe TV siku nyingine tena, leo tuko na mahojiano ya moja kwa moja kabisa na miongoni mwa wachezaji hodari kabisa katika timu ya PSM, na huyu ni Mr. Brown. Habari?
Ah, safi kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, alhamdulillah.
Unazungumziaje maandalizi ya michuano ijayo?
Maandalizi kwa upande wetu sisi, maandalizi yamekaa freshi. Ukiangalia tunakuwa tuna training session mbalimbali ambazo tunakutana wote mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu, ambapo katika training hizo kocha anajaribu kututrain kwa ajili ya kuelekea katika mashindano haya ya Rais Cup.
Wewe usiniambie sijaonekana. Eh?
Na ni mipango gani ambayo mnaiweka kuhakikisha mnakwenda kuwa washindani na sio washiriki?
Umeonekana. Au sio?
Of course sisi malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika hii mashindano na kuona namna gani namna ambapo tunaweza tukawa labda mabingwa, kwa sababu tukiangalia timu tumefanya, kocha amefanya analysis ya timu mbalimbali na tumeona kwamba kuna possibility hata sisi kwenda kuongeza chachu katika mashindano haya na tunaweza tukawa machampion.
Hey, Prosper.
Na vipi mnazungumziaje wapinzani ambao mnatarajia kwenda kukutana nao, kwa sababu tunaona kuna timu nyingi ambazo zinajiandaa, intensity ni kubwa sana. Kwa upande wenu nyie, ukilinganisha na wapinzani ambao mnakwenda kushindana nao, mnatengeneza timu ya aina gani ili muweze kuwa ni washindani na muweze kuambulia chochote kitu?
Sisi focus yetu kubwa ni kwenda kuchukua ubingwa huu kwa sababu kwa historia hatujawahi shinda ubingwa. Kwa hiyo tunataka kwenda kuweka historia na kuwa kizazi kisichosahaulika katika chuo hiki cha ushirika. So tumejiandaa vizuri na tumeona timu mbalimbali pia wako wanajiandaa wanafanya mazoezi, lakini sisi focus yetu kubwa ni kwenye mechi zetu sisi hapa. Kwa hiyo hatutamwangalia nani anafanya nini, tutakuwa tunajiangalia sasa hivi sisi hapa.
Mnazungumziaje mabingwa watetezi? Maana wao wamefanikiwa kwa mwaka jana, wamechukua ubingwa, lakini wanaonekana pia wana timu nzuri. Je, mna mpango wa kupata nao mechi ya kirafiki kabla ya mashindano ama mtafanya nini ili muweze kuwasoma watu ambao wanaonekana ni hatari zaidi katika haya mashindano?
Nahisi mipango yote hiyo itakuwa chini ya viongozi wetu. Viongozi wetu ndio watakao seti mipango kuona kama tunaweza tukakutana nao, lakini wao ni timu nzuri, ambao wametoka kuchukua ubingwa. Kwa hiyo najua watakuja wakiwa wamejiandaa vizuri, kwa sababu tayari wenyewe washakuwa machampioni. Kwa hiyo lakini sisi focus yetu kubwa bado itakuwa ni pale pale katika kuhakikisha sisi tunakuwa machampioni. Tutahakikisha tunacheza kwa spirit kubwa ili tuweze kuchukua ubingwa huu.
Shukrani sana na asante kwa muda wako. Bana, huyu alikuwa ni mchezaji wa PSM ambaye yeye ameweza kuzungumzia namna ambavyo wao wamejiandaa na namna ambavyo wanaweza kwenda kuwa washindani.
Asante sana.
Mimi naitwa Nusura kutoka PSM out.